Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za dabi ya Kariakoo, mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga, mechi ambayo imeweza kuchezeka majira saa 11 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Siku zote dabi haijawahi kuwa nyepesi, siku zote huwa ni ngumu, licha ya kwamba Ramadhani Kayoko kama kawaida kutoa kadi kama njugu ni jambo la kawaida sana kwake, na kweli kadi alizitoa nyingi na hajafanya upendeleo, ametoa kwa timu zote mbili, sio Simba wala sio Yanga, pote katoa kadi kama njugu. Simba Sports Club walianza mchezo vizuri, hasa katika maeneo yote mawili, yani wakiwa na bila mpira, na muundo wao ulikuwa sahihi kulingana na aina ya wachezaji wao na kile Yanga walitaka kufanya, hasa bila mpira mmoja, badala ya kwa Pombe na Zimbwe kusogea juu sana wakianza kucheza nyuma kama wanavyofanya msimu huu. Fadlu alibadilisha na kumtumia Kapombe nyuma kwenye body up mbili, yani wanabaki watatu, Kapombe, Malone na Hamza. Zimbwe anasogea juu zaidi kama winga na kumruhusu Mutale kuwa ndani katika mstari mmoja na Ahoua tatu. Maana yake Simba alikuwa anatumia mfumo wa 3-2-2-3 box midfield, Mutale na Ahoua kwenye half space zote juu as two tennis na Debora na Kagoma mbele ya back tatu nne. Kwa nini hivi? Fadlu alitaka kuua kabisa pressing ya Yanga ambayo mara nyingi inakuwa kwa shepu ya 4-4-2 na wakisogea juu zaidi wanakuwa 4-2-4. Pacome na Max Nzengeli wanasogea kwa full backs kwa Simba kufanya vile, maana yake walitaka kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji katika kila shepu, pressing overloads. Yanga walireact vizuri, waliacha kukabia juu na kukabia katikati zaidi, mid block. Zumuni ni kufunga space kwa matumizi ya Mutale na Ahoua na kuwalazimisha Simba pembeni, hasa Kibu Dennis Mkandaji. In position Gamondi second half alifanya mabadiliko kidogo, badala ya kuwa wawili nyuma wakawa wanne, yao Jobu Baka na Boka, ili kuwafanya Simba kuzuia eneo kubwa la uwanja, kufungua space ndani kwa Aziz Ki nyuma na pembeni ya viungo wa Simba. Kwa lugha nyepesi, Yanga alitaka uwanja uwe mpana sana kwa Simba kuukava wote bila mpira inachosha. Nafikiri ilifikia hatua kwenye mechi ambapo ilibaki nani ambaye hasa dakika 20 za mwisho, moja, ana utulivu wa akili kwenye kufanya maamuzi; mbili, nani atashinda mipambano yake; tatu, nani bado ana energy ya kutosha; nne, kuadhibu makosa. Not the moja, mabeki nane wote wa Simba na Yanga, kazi nzuri imefanyika, yani wameonyesha kile ambacho wanacho na kweli mizani ili balance. Mbili, nimependa sana viungo wote wanne, Aucho, Modasi, Debora na Kagoma. Hata kwa upande wa Simba hivyo hivyo, hakuna aliyekubali kuwa mnyonge mbele ya mwenzie, wote walipambana na walitoana jasho kiukweli, walipambana vya kutosha, sio Simba wala sio Yanga, wote walitoshana vya kutosha. Hata lile goli ambalo Yanga wamelipata, lakini ni kwa mbinde sana kiukweli, walitoshana nguvu na mzani ulibalansi. Tatu, double saves za Diarra ndiyo msingi wa ushindi wa Yanga katika mechi hiyo, maua yake Diarra apewe. Nne, benchi la Yanga lipo imara zaidi kubadilisha mechi, yani wote wapewe maua. Tano, good game Kibu D apewe maua yake, kazi kubwa alifanya. Another win, another clean sheet. Kiukweli walibalance dabi ya Kariakoo ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. Hapakuwa na mnyonge zaidi ya mwenzie, wote mizani ili balance, ila ni kwamba tu mechi mchezo lazima mshindi apatikane. Hii ilikuwa ni sare kwelikweli katika dabi hii ya Kariakoo. Sare ilikuwa inawahusu Yanga na Simba, lakini ndio hivyo umepata ushindi wa goli moja. Kiukweli mzani ulibalance. Wewe ni yapi maoni yako katika dabi hii ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Yanga? Wewe ni yapi maoni yako? Tudondoshe comment yako, tudondoshe maua yako hapo nasi tutayapitia. Tudondoshe comment yako nasi tutaipitia. Nikukumbushe kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media.